Nanyuki town. We are here at the Laikipia Air Base. We are protesting and we are peaceful protesters. We are protesting against Ebola quarantine, which was placed at Nanyuki Laikipia Air Base. It is so unfortunate that the so-called president don't even mind the health of our children, the health of our people, and we are the people who woke up are very early to vote for him. So we are so ashamed that he don't even care about us. He don't even want to know about the well-being of his people. We are in it, okay, in Laikipia Air Base, we have a primary school where little children attend the school, and they don't even care when they're bringing the Ebola quarantine, as long as his stomach is full. We are just tired, and we mean business here, and we say, even if we are in pain, even if we are sick, even the sick in the hospital, we are going for them. We want this quarantine out of Laikipia, out of Nanyuki. It's either be taken to State House or to Sugoi, but not here where our people are living.
And we are here to categorically say hell no to an Ebola quarantine facility in Nanyuki. It is right at our doorstep. It is right in town. And from what we are seeing in the news about Ebola, how is it that the Americans say they don't want to touch this thing? They want to stay away from it. Yet we are the ones who think we are Wakanda, that we are going to step up and fight Ebola. We are saying hell no, take that facility to DRC, take it to where it's needed. Hii Nanyuki tumesema we are going to unite old, young, both Gen Z, one term, two term, everybody in Nanyuki. We are going to completely reject this Ebola facility being built, not only in Nanyuki, but the entire Kenya. We are calling on all our political leaders, everybody. Tomorrow we are calling everybody, come help us to fight this demonic thing called Ebola quarantine facility in Nanyuki. It has to go. There will be no negotiations about it. Hell no. No Ebola in Kenya, no Ebola in Nanyuki.
Siku ya leo tumekuja hapa kwa sababu kuna hii maneno ya kuandamana siku ya leo kwa sababu ya Ebola. Tunajua mzuri Ebola is a very contagious disease. Hatuwezi kubali the rest of the world and the rest of Kenya. Iwezekane kuwe tu ni sisi wana Laikipia tutakuja kuwa watu wa kwanza. Kitu ya kwanza tumekataa namna hii. Sisi watu wenye wanafanya hapa kwa airbase, wenye wanafanya hapa kwa jeshi, they are our brothers, they are our sisters. Tunakaa na wao manyumbani, wanakuja asubuhi, wanarudi jioni. Inawezekanaje tuletewe magonjwa kutoka mbali, ikiwa ni sisi tu tutakuja kuwa wakumia kitu ya kwanza? So hiyo tumekataa na tumekataa na tumekataa. Siku ya leo Kenya mzima tusimame na msimamo mmoja, tuseme no quarantine facilities to be having in Kenya. Tumekataa na tumekataa, na hiyo tumekataa na tumekataa. Wengine pia watakataa, all my fellow aspirants wako hapa nyuma, watakuja kusimama pamoja na raia. Otherwise sisi watu wa Nanyuki, watu wa Laikipia tumekataa na tumekataa na tumekataa. Hiyo kitu wacha ipelekwe mahali ingine, mahali ilitoka. Sisi ndio tutaumia. Wacha nikuulize swali moja. If a dirty poor country like Kenya tumeshindwa na hata kufanya kazi ya SHA, tumeshindwa kufanya kazi hata ya our own health system imeanguka. How will us be able to deal with a very contagious disease kama Ebola? Do we have the facilities? Ama ni watu wetu tukufie tu hapa bure serikali ikiona? So tumekataa na tumekataa na tumekataa. Na raia wanasema wataandamana kutoka leo mpaka siku ya mwisho. Otherwise kama itasitishwa, sisi hatuna shida. Hiyo kitu wapeleke mahali ingine.
Maandamano ya leo mi naweza sema it is the best that there has been so far. Tumezunguka, tumetembea, hawa ni wanaraia wote. I think hata unaweza angalia watu wametoka kwa manyumba zao. Leo hakuna mtu anakataa kukuja maandamano, hakuna kitu ya mtu imeharibiwa, hakuna mtu yote ameumia. It's a very very peaceful maandamano, yani peaceful march. Si tunasema tu Ebola tumekataa. That is all.
Hii maandamano tutakuja maandamano ya ubaya, peaceful tu maandamano. Juu sasa hata huyu mjeshi si ugonjwa kama daktari anagonjeka. Sisi tunatutaki kwa sababu watoto wetu wanasomea hapo. Leo watoto wetu wataingia shule na hata wakiona hapo na hata kesho na siku ingine. Sasa na wanasomea tu hapa tu. Sasa wakikuja watugonjeshe, hata sisi kama wazazi tutagonjeka. Hiyo tumesema tutaki Ebola hapa.
Ĩkũ kamera kogũrũkaga.
Rĩu niĩ ngũingĩrĩra haha ndĩmambe ndĩmĩige haha mũciĩ.
Eh?
Ingĩrĩra haha ndĩmĩige haha mũciĩ.
Sawa.
Lazima, lazima.
Twende.
Ĩno nĩ ndũgamano ĩrĩa ĩho gatagatĩ ka jeshi cia Kenya Air Force gũkũ gwĩtagwo Laikipia Air Base, captain na Kenya akuma mĩena yothe ya bũrũri na gũkũ mũno Laikipia. Na marauga matiretigĩra, no marauga marenda kwarĩria anene a jeshi na marenda gũikara thĩ peke yake maranĩrie na anene a borithi kana anene a kĩmbirarũ. Na ndirĩ ndona mũng'ethanĩro ta ũyũ rĩngĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, bwana captain, na tũgũthiĩ na mbere kuona ndũgamano ĩno wa Ngai wa Gĩthĩnji ngĩribotera
Na tunawapenda.